Lakini women wana overthink sana.
Aya, basi nipe location yako basi.
So much.
Hii kuna hii una
Ai, location.
That's an insecure guy talking.
Hey!
Hebu ngoja.
Umeona?
That's an insecure.
Location ni kitu ya kushare?
No, that's an
But unajua nini, Brayo?
Hapana.
Location ni muhimu.
insecure guy.
Unashare location kuri?
Location ni muhimu. Ask me why.
Why?
Kwa sababu Brayo, imagine kitu mbaya kufanyikie.
Yeah. Si kuna ambulance.
Wewe demu yako ajui uko wapi.
Umepost picha pale, nikuja ni comment, niweke tu love.
Alafu akasirike. That means hakuna mtu. Why would ama ni aje?
I would agree 100%.
Ama
Juu, like coming to kama nimejipost.
Hiyo nayo hiyo umejianika ndugu yangu. Ndugu yangu umejianika.
Sisemi ni bibi.
Nasema.
Na si ati nikichapwa hapa nakuja sema nimechapwa, Kori ananichekelea.
Wewe unataka kuaje na mwanamke?
Sasa sikia. Juu mimi na heshima zangu siwezi piga mwanamke.
yeah. Yeah, true.
Lakini mwanamke ananichapa bana. Ananipiga mateke jamii, amenifukuza. Alafu mimi nikuja niseme mnichekele.
Ulitoa wapi huyo?
Tumekuwa fun all and everything iko sawa. So kuna huyo fala mwenye amekufanya ufungue hiyo account ingine, right? Sasa mbona mi kama mpoa wako usikuje tu kuniambia like, mpoa unaonaje?
But that doesn't mean ati machali msi treat your girls right. Treat your girls right.
Treat mtu yako bana.
Yeah.
By treating them right ni taking them the manicures, pedicures, nywele, dates, chocolates, flowers, gifts, thoughtful gifts, yeah.
Treat. Gifts. Yeah.
Tutawapeleka.
Show ni moto. Show iko juu.
Nani ampike food?
Sema bana. Harakisha. Na amepika? Harakisha Fei, ongea.
Na wacha kuoda chakula, si upikange tu kwani.
Na umeona? Kuna chef?
Sasa unaenda kuoda alafu
Sijui niambie watu ni sahani yako ya pili. Okay, wako na dau. Ah, kuna.
karibu nishibe by the way.
Karibu Chibe.
Karibu.
Iko karibu tu, karibu. Kidogo tu. Aya, wagwan wagwan wadau. Ndo sisi we are back. Tulikuwa wapi? Where are we?
I don't know.
Ambia watu, where are we?
Kwa kikombe.
Tumekuwa wapi by the way?
Ah. Hata sielewi, where are we?
Ni weather.
Na ni kama
Weather. Hey.
weather ni hatari.
Weather.
Weather ni mbaya mzee.
Ama nyinyi mnaona ni nini? Si ni weather.
Ni weather by the way.
Weather 14 wapata tena off.
Hey!
Weather for two.
Weather for two.
Weather for two.
Happy are the, wanasemanga happy are the
Happy are the what?
Happy are those who are together.
wenye wako two.
Happy are the twos, for they shall stick twos.
For they shall stick together.
For they shall stick together.
Hiyo ni verse gani, my guys?
Iko
Si tunataka kuanzisha yetu.
Kama ni Biblia yenyu.
kitabu ya West chapter 5 verse 3.
Ati
Tena na hii imepita. So wadau tumerudi. As you can see leo tuko na two beautiful ladies. Naomba waji introduce ama ni aje? Waji introduce. Waseme majina, waseme miaka. Waweke PID. Ah, pole. Ah, waseme tu majina. Ji introduce.
Aweke PID, kwani ni nini?
Weka PID.
Aweke PID bana.
Wekeni PID.
so nani anaweka PID?
Sisi tunaweka PID yetu.
Okay.
Na by the way
Tutaweka hapo.
tutaweka PID hapo chini guys. Just support us. Hujui tulikuwa wapi? Kama unataka kutuona kila siku please support, you know, kindly. Ama ndasema
Please.
please tafadhali saidia. Weka PID. Ah. Beautiful ladies, introduce yourselves please.
Hi guys.
Hi. Sasa ni ma hi kuzo.
Hi, by the way, hi cousins.
Hi cousins.
Hi cousins. Yeah, Faith Gathira. Acha nisiseme jina moja niambie kama mimi ni ng'ombe.
By now I believe when ni celeb juu sasa wamekuona ona hapa.
Najua wameniona. So I'm back again with another what?
Another banger.
With another banger.
Banga.
Yeah.
Hi guys, of course.
God.
Hi kuzo.
Hi kuzo
Oh, hi
Hi cousins.
jamani.
cousins. Oh yeah, hi cousins.
Hi cousins.
Hi. So yeah, Mi ni Faye as well. Faith Kosgei.
Wow.
Yeah, thanks for having me, guys. Hey, it's a beautiful day.
Ah, it's a pleasure.
Hapa nayo.
Pay ID.
Pia ID peke yake. Alituma email, usiwaone hapo wali apply. Wewe unataka kuwa hapa, apply. Wametusumbua hawa.
Tuma email.
Wametusumbua.
Excuse me.
Hapana, tuendelee.
Tutakutoa.
Okay.
Na tutakutoa. Si lazima.
Sisi ni brand pia. Unajua pia ni sisi mmetutafuta jamani. Isikuwe tu ni ati tume apply. Ama ni aje Faye?
Yeah, hapo I agree with you.
Hey.
Hapa hatujakuja hivi hivi. We had to get invites here and there.
Yeah. I mean, we are a brand also.
Yeah.
Anyway, welcome. Welcome Faye. Welcome Faye.
Thank you.
Ama ni Faye squared.
Faye squared.
I don't know. I was poor in math, so naweza kuwa naharibu hapa.
Well.
Sasa leo ni guest wanatupeleka actually. Leo ni guest wanatu.
Leo tunaifanya differently.
Yeah, tunafanya the opposite way.
The opposite way. Nyinyi ndio mna host show.
Exactly. Nyinyi ndio mnatupeleka. Whatever you want us to do or to say, take us through.
You dictate.
Wanya.
You dictate. The field is yours.
Hey, okay. Hey, hiyo ni great opportunity. Anyway, leo si tunafikiria tu to just have a good evening with you guys. Tuangalie vile hii mambo inaenda. Kuna a few things huku nje tunasikia msee amepatikana na two accounts za private private huku nje.
A pseudo account.
Kwani ni makosa mtu kuwa na pseudo account?
Uh-huh.
Ni makosa?
I mean si mbaya wewe kuwa nayo, but mbona ufiche mpoa?
Unajua labda okay, si kuficha mpoa necessarily kwa sababu unaweza pata hata juu unajua si account yenyewe ni ya maana, so mpoa mbona hata ufikiri mpoa kuwe nayo, unajua.
But I thought ni for better for worse, huh?
Sasa Instagram account na for better for worse, surely if you rely on social media to keep your relate,
Why should you have a pseudo account?
labda kuna fala amekuwa akinichunguza sana ama anaangalia, si nataka nijue ni nani.
Sasa inafanya usiambie mpoa wako.
Kwani ni nini hiyo unaficha?
Hey.
Si
Hakuna kitu unaficha. Unajua saa zingine na feel
Aha.
mademu mna overthink sana actually. Ama unaonaje bro?
Mimi naona hivyo kabisa.
Kwa sababu unaweza pata tu ni kitu simple. Mi hata sifikiri kama ni any big deal.
Alafu
Okay, kasi big deal. So niambie basi like tusifanye iko like
Yeah.
Ndio nakwambia hata unaona hiyo vile nimefikiria hata si big deal mpaka hata sikumbuki hata kukwambia. Like sio haipiti kwa akili that nafaa kukwambia that niko na, hebu hata wewe imagine tu unaenda kwambia mpoa niko na pseudo account surely.
Hey, I mean,
Si ni transparency.
transparency.
Like
Kama ni relationship, it's not insecurity.
Kwani how insecure are you guys? Ni nini?
I mean, it's just something. Kama ni relationship, in a relationship, transparency is key.
Does it mean that ni kama mko na authority ya social media mtu wako? Like mtu wako hawezi fanya anything kwa social media vile anataka.
hapana, sitaki kucontrol ama si ati tunataka tu control account yako ama whichever moves unafanya. You're free to kufanya whatever una feel, but sasa like hiyo communication like ni important to unichapie like unaona aje kuna hii like account niko nayo hapa hivi, ama like sina feel tumekuwa fun all and everything iko sawa, so kuna huyo fala mwenye amekufanya ufungue hiyo account ingine, right?
Yeah.
Sasa mbona mi kama mpoa wako usikuje tu kuniambia like mpoa, unaona aje kuna huyu fala mahali anafanya nafanya sneaky things.
Okay, mi na feel for boys actually hata kitambo mwanaume akuja atengeneze pseudo account, it takes a lot. Na feel hatunanga hiyo time unlike women. Juu nyinyi madem actually ndio mnakuanga nayo na hata mtuambiangi, unaona? Na hata hatutakingi hata okay, si a must. Because so long as I have your main account, najua everybody wanakureach na the main account. Na hakuna kitu suspicious unafanya. Why would I be insecure?
Na yeah, I agree ni insecurity, but can you reassure msee wako like hakuna anything sneaky ama anything funny inafanyika na hiyo?
Jioni insecurity uko nayo. Ikifika point yenye una feel kama mtu wako amefungua account nyingine juu ya other nini, inamaanisha Inamaanisha kumekuwa na utatanishi. Umekuwa ukimshuku.
Na kaa wewe umenipea reason ya wewe
Ama aje Brayo, kwa sababu
Kweli?
kubehave funny funny.
kama mmekuanga mko sawa, imagine you won't see it even as a big deal. Mimi nikikuja nikamwambia, "Hey babe, unajua hata tutasema umenipata sasa."
No, but
Niambia, "Hey babe, kwani ni aje uko na hii pseudo account?" Niambia, "Hey babe, kuna fala amekuwa akinisumbua, nikasema acha nitengeneze nijue ni nani." If ni kama ni mtu mjekuwa na hizo insecurities, imagine hataona kama ni big deal. Asema, "Oh, ni nani huyo by the way?"
Aya.
Za relationship ndo zinaleta hii maneno.
Hiyo ndio inaharibu ndoa.
Hiyo ndo inaharibu.
I feel like hii topic hata hitaji a lot of explanation. It's just as easy as mkiwa relationship, transparency is key. That's the word. Na hakuna insecurities.
Transparency.
Ukifungua transparency means hivyo venye kama unasema you have to open a pseudo account because someone is, unajua akati yako nini. Mimi kaa partner wako, like if you don't have any other intention of opening the pseudo account, like, I mean, there's nothing, no harm in telling me that ati kufungua, ninataka kufungua pseudo account. I mean, it doesn't mean that I'm insecure. I just want to know so that nikipata umefungua pseudo account, maybe nipate tu umefungua pseudo account na uko umeniambia, I think now that's where the insecurity will get in. But now when you tell me when you do that, ukifungua your pseudo account, I mean, see, that's where sioni
Communication.
Lakini si kuna trust kwa relationship.
communication.
Lakini women wana overthink sana.
Aya, basi nipe location yako basi.
So much. Haina shida, ni kama ni location ni sawa.
Share location yako. Okay, alafu naona una hii kuna hii una
Ai, location.
That's an insecure guy talking.
Hebu ngoja.
Umeona?
That's an insecure.
Location ni kitu ya kushare?
No, that's an
But unajua nini Brayo?
Hapana.
Location ni muhimu.
insecure guy.
Unashare location kuri?
Location ni muhimu. Ask me why.
Why?
Kwa sababu Brayo, imagine kitu mbaya kufanyikie.
Yeah. Si kuna ambulance.
Wewe demu yako ajui uko wapi.
Hebu wacha nikuulize.
Hizo kila mtu kwenu ako worried. Sasa
Wacha nikuulize. Una sukari inapanda ya nini? Kwa nini upandishe sukari?
vitu hufanyika Brian.
Wacha nikuulize. Ukae hivi umeshare location na msichana wako, amepita kando ya ile hoteli kubwa ile inajulikana, amepita tu akapaka hapo.
Ndio tumesema tu saizi kama kuna insecurity kwa ndoa, hakuna pali inaenda, unacheki.
Anafanya nini kwa hoteli?
Si insecurity. Mimi nimekupata wewe. Nimekwambia tu nipe tu account yako. Si we are transparent.
Mbona nikupatie lakini account yangu pia sasa hiyo ni mambo gani tunaanza?
Si unashare tu location yako place uko.
Sawa, location mimi sina shida, location nakupatia.
Brian, ni kama huwezi share location.
Huwezi peana location?
Umeona?
Brian hawezi.
Location ya nini?
Brayo, hebu imagine.
Kama si kazi niko kwa nyumba.
Hey.
Ni nini unataka?
Hebu imagine tu Brayo wako kidnap hata.
Sasa wananikidnap aje?
Hizi vitu zina happen.
Wani adapt?
Wako wewe sasa nani atakuadapt wewe?
Sasa si unaona?
Imagine tu wako kidnap. Ama hata tu kitu happen. Vitu happen. At least demu yako anaweza kutafuta jue, wajue hata the last place alikuwa ni hapa. Inakuwa easy ya kukutafuta.
Sikiza, simu yako iko na location, iko on. Wakitrack hiyo simu.
Nani ako nayo hiyo location?
Eh?
Nani ako nayo?
Si watu wa simu.
We imagine. Wewe unasikianga,
I want the emergency.
Au diverges.
unasikia? Sikia, unajua anasemanga aje siku hizi Brayo. Wakitoa laini, hao watu hawapati location yako.
Ai.
Si wakizima simu hawapatangi location yako, si ni
Oh, really?
Wenyewe wakizima.
ukweli?
Oh, yeah, wakizima, yeah.
Lakini kama iPhone, tulia.
Kwa sababu unataka kuniambia wapi?
Kama iPhone, hata ukitoa laini kuna kwa, inasemanga inatumia satellite. Unaona? So huoni kama hiyo ni beneficial? Juu bado mtu wako atakuwa anaona pali huko. Huoni kama hiyo ni kitu ya maana? Wewe imagine sasa ni demu yako sasa ndo anapotea. Not unless umpendi, Brian.
Okay, acha tu reverse roles sasa.
Exactly, ndio nime reverse, nimeambia sasa imagine demu yako amepotea.
Dem yangu.
Okay, yeah, akupe.
Huoni hiyo location sasa itakuwa important?
Wacha tupeane location juu ya watu kupotea ama Lakini hii hapana, location inakuwa misused.
Si ni hivyo?
Watu tunaongea ukweli Kori.
Well, yeah, I totally
Ni ukweli?
Watu kwa relationship they misuse the location.
agree. Yeah, ni ukweli.
Actually, mimi sikia.
Because unatafuta mtu wako makosa, uliniambia uko shift na naona umepaki nje ya nini? Kwa nini unanidanganya hivyo?
Hapana, unajua nini? Kuna wasee wenye wanataka location juu ya insecurity. Mi by the way, kama ni juu ya insecurity siwezi kupatia.
Exactly, si ni hivyo? Ndio maana unasikia mimi nasema Story ya location kidogo itilafu.
Juu Mimi nakupatia juu ya safety, si ya juu ya insecurity. Mimi kama unanishuku, by the way, there is no relationship there.
Okay, if
Wacha ishe.
okay, si ati nimekulizia kwa juu niko insecure basi ama nimekutrick, si we are okay, unajua tuko sawa, but nimesikia uko na tu sneaky sneaky behaviors huku nje.
Bas, hiyo ni insecurity.
Like, okay, no, like
Achia hapo. Brian, hiyo ni nini?
Na unasikia sikia nini?
Wewe ni nini unasikia? Kwanza unajua, wacha, unaona hizi za kusikia, hizi za
okay, so okay, tuache public opinion.
Wacha public, wacha relationship. Is it me and you or me and them?
Aya, sawa basi, kuna huyo mpoa wako ameamua kuja kunipata aniambie, "Hey, we mtu wangu unafanya nini na yeye?"
Hey.
Sasa hiyo ni makosa kwa sababu
Kosa imefanyika.
mi sioni kama inafaa kufika hapo actually.
Haifai.
Juu unaona sasa vile umesema mpoa wake amekuja amekwambia na wewe ndio mpoa wake. Hiyo inamaanisha tu definitely hiyo sasa hiyo ni cheating actually.
Exactly. So makosa imefanyika.
Hiyo makosa imefanyika.
Yeah.
But sasa kuna ile yenye tu mko tu sawa. But wewe tu uko na insecurity, unaona? Ama unaona mtu wako is too good, yani kila mtu anaweza taka kunyang'anya.
Hadi
Unajua? Ndio unakuwa insecure, unasema unajua aje maybe it's a must nikuwe na location yako.
aya basi, na text zako kupitia like DMs zako, like ku check.
Sina shida but bado ni insecurity. Mi kama uko insecure mazee jo, hapana.
Unajua, I feel like hapo
Juu kidogo fake kabla. Juu unaona mi na feeling kwa wanaume, tuseme mwanaume amekuwa very loyal to you. Ukianza kumshuku na probably hajakuwa akifanya hizo vitu, ataanza kufanya hizo vitu.
Yeah.
It is very true.
So ni kani mi nimeencourage wewe kufanya hizo vitu.
Yeah.
Juu kenye unatafuta, wacha nikupe hiyo yenye unatafuta.
Utapata.
Uipate sasa.
Okay, na if it's the other way round,
Si unaenda unakaa na wewe nini? Si uende na ukae kwa mtu unataka.
we umekuja umeangalia DMs zangu.
Mi siwezi kuja kwa DMs zako. Do you know mi siwezi enda kuangalia simu ya mpoa?
Hata mimi siwezi unless naingia ni
Ya nini? Hebu nikuulize. How sure, kwanza kwa madem lazima kuna watu wana text masutas hapo.
Yeah.
Lazima. Sasa mbona nikuje hapo nisikie vibaya? It is the truth. Unataka kuniambia wewe na unini yako na wewe ni human, utaambiwa vitu, utaambiwa words mzuri mzuri. Unataka kuniambia utawaambia wewe toka hapa, acha kuniambia niko na mzee.
Okay, so tunafaa kuhandle aje such situation?
Sasa
Me personally,
si ati
I will say, unaona relationship zenye zinakuanga hivyo ati nani we kademu unaangalia simu ya chali yako na chali anaangalia, such relationships are not based on trust.
Exactly.
Relationship mob zenye zinakuanga based on trust, utapata hata chali ataingia kwa simu ya dem na dem asikuwe hata na shida. But kama relationship haiko based on trust, why would you even go to your guy's phone and check the DM?
Imagine kuna zile relationships zenye umekaa hivi na dem yako anakuambia, "Hey babe, kuna fala fulani hapa amekuwa akiniambianga hivi." That's the kind of relationship we want.
So it's okay kwa me.
It is very, hey, unaona sasa mko very transparent, unaona? Hiyo hata sasa hata ukinipea simu yako niangalie, ni fun.
Ah, wacha turudi kwa swali ilikuwa tumeuliza ya kwanza.
Uliza, uliza.
Aya, mbona hukuniambia ile kuhusu ile account yako funny funny? See, we just having this moment where tuna like
Wasichana ni ngumu.
Hebu nikuulize. Kwa nini account iko so important?
Si important, but like, okay, nataka tuangalie from aspect za si tuko sawa, mi nimekwambia, mpoa, cheki kuna huyu msee mwenye anafanya fanya mambo kwa DM yangu. Si mi nimekuwa transparent na wewe just in case like ukipata, ama si ati ulikuwa umeenda kuitafuta, but just in case upate hapo nimeandikiwa, "Ai babe, isilete na nilisha kukwambia."
Sasa acha nikwambie kitu moja, unajua naweza kuwa hata nimecreate pseudo account juu ya mwanaume. Si ati ni juu ya dem actually.
Are you gay?
Si ati tunakatiana.
Why are you gay?
Maybe tu kuna vitu zenye amekuwa akifanya kwangu enye inaniharibia maybe jina yangu or something. So nataka kujua ni nani huyu maybe. Unajua si ati ni based on kucheat ama ni kuangalia na wasichana, hapana. Juu kama ni hivyo inamaanisha una cheat anyway. Unaona? So hiyo ni different story. But sasa imagine si ati uko una cheat ama nini. Ndio maana nakwambia kwa mimi naweza ona hata si big deal kukuambia kama demu yangu. But kama ni vitu zenye una cheat utapatikana tu.
Ni ukweli.
Yeah.
Hii mambo yote so ina stem down to intention ya msee, like ka wewe umecreate hii account for purely.
For what purpose? Purpose yake ni nini? Sasa mimi na feel iko hivyo, inafaa iko hivyo.
Na like still kwa story na DMs na location, again ina stem down to intention.
Mi kwanza kama ni juu insecurity siwezi.
Okay, tuache insecurity kando. Unanipea juu ya safety concerns.
Safety concerns, vitu kama hizo, vitu za maana.
Yeah.
Sasa ukianza kunishukushuku, hii relationship inaenda wapi? Hakuna mahali inaenda.
Kweli.
Hey.
Yeah, that's true. I mean, niko na another topic, another something. June ni men's mental health
Oh, embrace
Yeah.
awareness month.
the week.
Oh wow. It's a powerful month.
PID.
It's a powerful month.
Mtu motivate PID.
Powerful month because yeah.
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 You know?
We are going through a lot.
So, yeah, and considering that what is happening back home, ule mwalimu aliuliwa, naona, I feel like men are not hawakwangi generation yenye tuko, wanaume hawakwangi appreciated and hawakwangi noticed kama us ladies. Most especially, acha nimalize Alexis.
Mimi na feel
Na unanikati, unani relax, let me finish my point.
Maliza jina ni washa. It is burning. Itapotea.
Most especially when you compare, acha tuanzie like na ukiona kama Mother's Day, Mother's Day inakuanga very overhyped. But now this Sunday is Father's Day. Mtaona na unajua umeshtuka hata hamjui na nini.
Kumbe ni Father's Day.
Ni Sunday. Na kwani hii vitu ni ya kila wiki?
Yes, this
Si juzi tu ilikuwa ingine.
yeah, Mother's Day.
Hata Fathers wewe, ama Fathers ilikuwa last year?
Hapana, hapana. Father's Day inakuanga the second Sunday of June. So this Sunday is Father's Day.
We, second Sunday of June, unajua hiyo?
And Father's Day,
Mimi nilikuwa najua.
Sasa utafuta mzee mahali, tununulie kitu.
Natafuta picha yake.
Hata huko na picha kweli.
unaona hata huko na picha.
Sina picha yake.
Exactly my point, you see. That's what I mean. Like Father's Day iko hyped. I feel like men are not, is it like they are not seen?
Yeah, I know.
And I feel like as much as mothers or ladies do most in our lives, still men need to be noticed. And I don't know. What do you guys think about that?
Mimi na feel. Unaona vile walianza ile women empowerment. I believe they took it so far that wakasahau the men. Juu ukiangalia madem hata ile siku ya Mother's Day, dem yako anakwambia umpost Mother's Day. Na hajakuwa hata mama bado.
Na hata hajakuwa mama.
Future mother of my kids.
By the way,
Hey.
True.
hiyo kitu sana sana. Kwa nini dem anasema apostiwe Mother's Day?
Ai, kwani uliambiwa jamani?
Sini future.
Kwani uliambiwa upostiane Mother's Day?
Ni kitu nimeona tu mahali.
Tumeona?
Unaona?
But see, tuna anticipate anaweza kuwa the future mother of your kids.
Okay.
Sasa unaona kuna hiyo
Sasa hajakuwa.
Oh, but hajakuwa honestly.
kujipenda.
That's it's, I mean,
Lakini hajakuwa. Mbona unataka kupostiwa kama mama? Like honestly, hiyo kitu I make. Sasa mimi nitasema mimi ni Father's Day, ni father.
I think tu ni ile uchokozi ya madem saa zingine tu tunataka tu kuchokoza.
Lakini unajua kuna mademu usipotekeleza
Yeah,
Inakuwa
kuna
Na ni
atakasirika, itakuwa shida.
balaa kwa hiyo nyumba.
entitlement pia.
yeah,
People are entitled.
Yeah.
appreciate me as the mother I am. Who's mother?
Na sasa ni kama hii, okay, wacha ni deviate kiasi. Ni kama hizi siku za, is it a must mtu akupost siku ya birthday?
Bas.
Is it really a must? Does that show love?
But ina come down to agreements zenu in
Lazima ni kupost.
Yeah, yes.
terms of like, do you guys celebrate anniversaries, birthdays? Nini, like,
We might be celebrating, but is it a must I post you?
in my opinion,
Well, yeah, kuna, I feel like it depends. It depends with people. Unajua, it depends with people. Like my relationship can be different with yours in terms of hata unapatanga wase wana date na hawajasaviana ati venye ati my love, my love. They've just saved each other by their names.
Kimani.
Ati nini nini, ati Karanja, Nyambura, something like that.
I think we take this thing very far.
It depends with how, before you get into a relationship, you put everything on the table. Just say, this and this, this is how I am, this is how I want.
Discuss. Yeah.
You get
Umeshiba? Ndugu yangu umeshiba. Nikuongeze?
Niko sawa. Asante. Asante.
Utaki saa nyingine.
Asante sana, nimeshukuru. Thank you.
So I think hivyo tu ndo ina nini. Mnaona mkiagree useme mi kadem napenda kupostiwa. Unaona, na we utakuwa like I don't feel like Hiyo iko nini? Then we talk about it.
Yeah. Get a balance that works for both of you.
Tupatane katikati. Kama unajua, at the end of the day one has to compromise. Either me mwenye, yeah, kuna time, by the
Really?
Kuna siku msichana atakubali?
way,
Hakuna.
kuna wenye
Yeah. Very true, by the way.
But iko, sikatai kuna wenye wana compromise, but before a compromise
yeah, but I feel like, why wouldn't you post me? Mbona usinipost? Give your reasons.
kuna watu wenye wanatakanga tu relationship yao ikue
Private.
Private.
sort of.
I mean, you can just post me and say happy birthday, Faith.
Na sasa labda mimi sijui kukuita Faith.
That doesn't mean you know the heck.
For real. There are some people in relationship mpaka hata amesahau jina ya demu yake.
No, that's sasa upo uko na excuses tu.
Ama hata nisiweke jina, niweke ile alama ya mapenzi.
Ama tu uweke tu happy birthday.
Inaitwa aje ile roho ya red?
You know, it's not a must. Na mbona ukose kunipost, lakini nikiona birthday beshte yako utampost?
I know.
Sasa nimesema
Is it making,
Tusikuwe na double standard.
si double standard.
yeah.
Ni double standard.
Hiyo ni double standard.
Ni double standard. Mimi sinaona mimi nataka relationship yangu ikuwe private.
Aya, lakini okay.
Nini hiyo?
The heck?
Umepost Brian siku ya birthday yake, right?
Ngine mimi kwani mimi ni boy wake?
Ah, let's just no.
Hiyo ni different. That's different.
Si anataka like okay, ikikame to relationship na social media things, it's like tuna agree. Kama hautaki ni post ama hutaki kunipost, it's okay, but hata to table this thing on the table to agree. Au ni post same thing, nisipate kesho Nyambua kwa status yako nikikuuliza ati ni like okay, let's just be fair.
So nisipost anyone.
Si hutaki kunipost?
It's only fair, Brian.
Tuko kwa relationship sawa? Tuko kwa relationship.
It's only fair you do that. Why would you post a girl or another person and you're not posting me?
Like wewe una feel ni kani poa you're doing that.
And I'm not saying post that you say me happy birthday, my love, happy birthday, babe.
Like usi overhype, just say it.
No. Don't even overhype it. Just say even if happy birthday, that's all.
Hivyo tu.
Na unajua kuna wasichana pia hawataki, kuna kwaga by the way na si social media, kuna Instagram, kuna WhatsApp, kuna sijui Snapchat, kuna hizo vitu zote. Sasa unapata like kuna like viewers wa WhatsApp si the same viewers wa Instagram. Unacheki? Sasa mimi nikisema ni kupost pale Instagram inakuwa vita. Kwa some ladies hawataki, unajua? Lakini maybe pale WhatsApp uko sawa, lakini ikikuja pale Snapchat, Instagram, kwa nini hapo unakataa?
Ama Instagram. Dem anateta. Dem ana then that means ako na msee, hataki amuone. I mean, why? Mi sioni reason ya unipost WhatsApp alafu usinipost Instagram na Snapchat. That means there's someone I don't want to ajue.
Anjue nimepostiwa.
Because I mean, when you post me, I will repost it, right?
So that's it.
Or maybe even if sita repost, but I mean,
Okay, ingine aya, acha kupost pia na kwa comment.
View watu wata
Umepost picha pale, nikuja ni comment, niweke tu love.
Alafu akasirike. That means hakuna mtu. Why would ama ni aje?
I would agree 100%.
Ama
Juu like coming to kama nimejipost.
Hiyo nayo hiyo umejianika ndugu yangu. Ndugu yangu umejianika.
Sisemi ni bibi.
Nasema
Nateteana.
Live for a friend.
Nasema Kwa nini?
hapo umejipiga on goal. Hapo umejifunga. Mungu mmoja kwa sababu mzee hiyo ni red flag.
Walai. Ni red flag hiyo.
Hata kama hakuna,
like, yeah.
Exactly.
dem ataanza tu kufikiria otherwise.
Yeah.
Definitely.
Like okay, ka yeye amepost mpoa wake. No, mpoa amejipost. Mimi kama mpoa nimejipost. And then wewe kama mpoa wangu umekuja ukacomment hapo chini my love. Hey, mi nakuja hapo na waka kwa nyumba like
Ama hata si my love, hata si my love.
Ama hata unaidelete. Siku hizi unaweza delete hiyo nini? Comment ya mtu unaweza hide.
unaweza delete man, mbona delete na ni mpoa wako?
Si ndio nakwambia sasa hiyo inamaanisha there is something.
Na ni poa. Yeah, hiyo ni hiyo kimbia, run, run, hata usiangalie, run.
My friend run, it's a red flag.
Hiyo inamaanisha kwanza whether hana mtu ha plan ku stick na wewe.
Murife, run.
So ana ensure market iko safe.
Two things. Ako kwa soko na bado amejipaka, amejiosha vizuri.
Na ameje
Ako section ya
Wewe ukikuja hapo usifinye finye sana.
gay.
Kwa hivyo hiyo ni red flag.
I mean, yeah.
hey, big red flag.
Hiyo ni red flag.
Because I don't see, hata mimi sioni anyway.
Wacha turudi back to mental health hapo hivyo kidogo. For men. Tuna celebrate anyway ya June ikiwa your mental health month.
Yeah.
We like tuna wish men wakuwe na like a good stable mental health. But swali ni, do you guys speak up about your emotions ama like feelings ama nyi ongelelea?
Ama are you comfortable talking about it?
For me na feel pia ina depend na mtu. Kuna wase wenye they are very close friends, utapata wanajiongeanga. They always talk about it. Alafu kuna wase wenye hawakuangi open, hawako willing kuongea. So most of the time huwa wanajiekea, of which si kitu poa, juu na feel problems shared is half solved, somehow.
Absolutely. True, yeah.
Juu unapatanga inakupea stress, inakupea stress, na labda ungeambia beshte yako ama mama yako ama nani mwenye tuko una feel uko comfortable kuongea naye, maybe angekusaidia.
Ni kweli.
That's true.
No.
So me, I don't see any issue. Msee anashare tu.
Sana wale wenye they're not able to share the issues na
Inategemea
The problem inarudi kwa community.
msee anajiekea.
Community imesuppress the men that wewe kama mwanaume unafaa simama na shida zako, kufa na shida zako, ng'ang'ana na shida zako.
sana. Nalia nini? Kaa nayo.
Ati unalia, we ni mwanaume jamani, jikaze, jikaze.
Bas, bas.
But that's not the way. I think that's not the way to go.
Alafu unajua siku hizi wanasema wanaume tumekuwa soft, si kama kitambo. Kuna watu wanasemanga wanaume siku hizi wamekuwa soft, sijui nini nini, unajua. But I feel pia si ati ni kukuwa soft. Na feel vile life inaendelea kusonga pia ni kama vitu zinaendelea kuwa difficult, ama sijui. Ama ni juu pia, okay, mi nikiangalia kitu yenye 23 year old anaweza pitia saizi na kitambo wa 23 year old alikuwa anapitia, it's so different. Juu unapata 23 year old ako so exposed unlike a 23 year old kitambo.
Yeah, very true.
It's true.
Do you feel hizi issues sasa inaweza addressiwa aje juu like if people ama society may suppress the male gender, ni nini tunaweza fanya basi for you guys to speak up about hizi my issues mna face?
Mi na feel the first thing kenye men wanafaa kufanya ni kwa kila mwanaume anakuanga na a friend, a male friend actually. Juu before a man aende open up kwa dem ni ngumu, si ndio? Start with that close friend mwenye uko na yeye, mwenye you feel ni huyu best yako kabisa kabisa, anza na huyo.
But most men nyi mna share happy moments together. Sijui ulienda sijui mkafanya nini, ushamchapia, ushamwambia like, hey, msee kuna hii na hii ilifanyika, but ikifika hizo difficult conversation, that is where you guys draw the line.
Sasa unajua, now let me tell you, unajua senye vitu ziko mzuri, marafiki ni wengi.
Draw the line.
And when things go south, hapo ndo you will know the friends, unaona?
Yeah. I think hiyo hata si kwa men peke yake, hata si kwa ladies.
That's why unaona that's why unaona senye maybe vitu mzuri inanifanyikia, marafiki ni wengi, tutaiongelelea, they are happy, nini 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 nini. Wacha shida ikushike. Kila mtu ameenda, you can't see any
Ni kweli. Hakuna mtu hata wa kuangalia hapo. Watu wamepotea.
Kuna hii nini fulani Abel Mkuru alifanya. I think it was on 14th. I don't know if you watched.
Oh
Yeah.
Hiyo
yeah.
men's conference.
yenye ilikuwa men's conference and men wali like this waliongea and other things were like zilikuwa too shocking kabisa, and it was like a nice thing kusikia men wana pour out their hearts kwa zile vitu zimekuwa ziki wasuppress, zenye zimekuwa wamekuwa ki hold back, but now they were given that space, a free space, a safe space to talk about their feelings, how they are, how like mentally, emotionally.
Men's conference.
Others were crying and it was so so nice. I feel like watu wanafaa kuacha kunini men sana sana kujiekea vitu, as much as it's hard honestly, kujiekea vitu alafu ile kukosa kuongea ndio msionekane ati kama nyinyi ni, unajua inakuwa interpreted ati you're weak, you get? So I feel like talking, kuongea ni solution poa, hata ka si beshte.
Yeah. Nice.
There are therapy nini sessions, as much as men don't go for therapy, but there are therapy.
Yeah.
Kuna wanaitwaje, ma therapist, nani, ma counselors.
Counselors.
You can go and find one and
Do you feel nyi guys mnaweza enda therapy?
or maybe have you ever gone for a therapy session even once?
Have you tried?
Wewe umeshaienda?
Umeenda therapy wewe? Mimi hata sijaifikiria kwenda therapy.
By the way, unajua this is a serious topic. Watu waende therapy.
Enda therapy, mi sijai.
Na do you feel kuna benefits?
I think kuna benefits. Definitely. Kwanza inategemea na unaenda kwa therapy mgani, nani, unajua. Unajua honestly, me I feel opening up inasaidia sana. Juu ina kujiexpress.
It does.
Unajua men hatujapatiwa hiyo platform ya kujiexpress.
Yeah.
Madem mnaweza jiexpress. Ikuwe TikTok ndio mko huko live, mmelia, kila mtu anawasupport.
Kila mtu anawasupport.
Kwanza msichana akilia tu hivi
Kidogo kidogo Nairobi Gossip
Ni hivyo.
amewekewa sijui nini, Nairobi Gossip wamekuweka.
wakutupe pale, wawapee advice.
Jamani, mimi kama mwanaume sahii niko na maybe na shida, nianze kulia, mbona unalia nini huyu?
Wanakuweka na wanakucheka, wakikuweka wanakucheka sasa.
Wanakucheka badala wakusaidie, wanakucheka. Alafu yule kijana amejihang kamba.
Kamba.
But I think now people are embracing nini men, your men mental
Like
Ni juu ilikuwa
health.
ngoja ngoja, kulikuwa
Yeah.
imeshakuwa too much.
na huyu jamaa analia. Kulikuwa na hiyo story.
Ndio na actually ndio na try kukumbuka hiyo.
Sijui nini alifanywa. Aliachwa ama sijui alifanywa nini na msichana.
Oh, nakumbuka.
Alikuwa trolled mbaya sana.
Ah, lakini hata ule naye ni kinuthia ule.
Sasa si umeona? Mental awareness. Mental health awareness.
Lakini bro nikuulize.
Sasa jamani, wacha nikuulize.
Hebu sikia.
Huyu kijana aliingia tu vizuri tu akapenda. Sasa mbona unamuacha hivyo tu vibaya vibaya? Analia ameachwa.
Sasa mimi nikuulize Brian, wewe umeenda kwa unalipia dem nyumba. Umefika pale umepata ako na mtu na bado hakutaki. Unalialia nini? Unamlilia nini?
Sasa unalia kwa sababu umesikia vibaya na
Si kama alikuwa amempenda.
Juu unaangalia ule sasa you loved the wrong person.
umempenda. Sasa unaona Kori, that is mental health awareness.
Hiyo ndio ni mental health.
Hapana, ya huyo ilikuwa ujinga.
Sasa umeona? Sasa unaona mimi sikiza exactly because mimi naweza kuwa na shida ini nini lakini niogope
Yeah, honestly, now this is what we are talking about.
Ni kama
niseme watanicheka.
Yeah.
ona, ni kama ile yenyewe dem anakaa kwa abusive relationship. Wewe ukikuja kumu advice anarudi pale pale. Ni the same same thing na uboy. Kwa sababu nini?
But do you know kuna hizo trauma bonding pia?
Ni ujinga.
Ati nini hizo?
Hey, are you guys serious?
Trauma bonding.
Hiyo ni gani? Mimi sijawahi sikia.
Sijasikia hata hiyo ni term mpya. Trauma ina bond.
No, but
Ngoja, watu wako na trauma wana bond.
oh my, okay.
Ngoja hata sitaongea tena.
Hadi hivyo tu, as the name suggests, hizo mambo na trauma bonding, it's like hivyo tu wase ubond, like let's say kama what is it called? I just kumbuki hiyo story actually, but you get attracted to whoever is suppressing you. In hiyo abuse inafanya like nika you get more attracted to it.
Oh.
Sasa hii trauma bonding kwanza tumesema ni nini?
Okay.
Hii trauma bonding, what is it?
My understanding ya trauma bonding ni hiyo emotional attachment kwa msee mwenye ana cause harm to you. Na nowadays harm or abuse to you. Na nowadays most people wanna put abuse as only physical. Okay, not nowadays. Nowadays at least people are getting enlightened, but people take it as abuse ni only physical. But there's more than just this physical. It's emotional, it's psychological, it's financial. Like msee ana siphon pesa from maybe kwa wale wenye wako na joint account ka couples, mnajua hii mambo. Wengine hamwezi relate. I'm get
Ni ati hatuna wapoa ama
Brian akubali kufungua joint account.
point ni gani? Wapoa wako ama ni
wapoa ni shida.
Wapoa wako wapi?
Mbona mbo?
Poa bana. Unfortunately.
Nasi kwa episode 23.
Unfortunately sina poa. Kwa hiyo machache na mafupi na marefu.
Kwani kwa episode 23?
Fuck. Sana nayo.
So kwa wale mko na wapoa.
Oye.
Acha hiyo baba.
Yeah, kwa wale mko na wapoa, it's kuna wale wenye wako na joint account na unapata msee anatoa do kwa account, like kwa hiyo joint account wanaenda wanatumia for their own personal use without communicating na without kusema walitumia. They are not being accountable for hiyo pesa yenye ilitumika. So with hiyo trauma bonding unapata wasee wanakuwa attached to those bad things. Si fault yake na si eti yako ni mbaya ama ni kujitakia. Nobody of course anataka kuwa in a bad state ama situation yenye ni mbaya. Kila mtu anataka kuwa in a place anachungwa, anapendwa, someone is emotionally available, someone is present, supportive, hizo vitu zote. But ikikam na hizo story sasa ya trauma bonding, mazee, hey, mtu nikaa they are wearing dark glasses. Ukiwa na dark glasses, you only see vitu ikiwa black and ni black and white ama ikiwa black, yeah.
hiyo tu black.
You don't auoni the reality of life. Maybe there's Out there is green, maybe out there is beautiful, maybe it's shiny, bright, and it's just in a different world, but kwako utaona juu woko world yako iko only in black and white, hakuna anything else kwa world yako. So with story ya trauma bonding, people need to kukuwa too educated. Na in relation to hiyo nini ya mental health, watu wakangi in abusive relationship because of wako aware ama msee anataka kukaa in hiyo state. It's not anyone wish kukaa hapo hivyo.
Yeah.
Unajua kuna men wako kwa hiyo mavitu.
Yeah, actually wana by the way, kuna
Unajua kuna men pia hao ndo wanaletwa juu.
True.
wenye hadi wanachapwa.
True.
That's why I'm saying wana need kutuwekea hizo manini tuongee hivyo. Si ati nikichapwa hapa nakuja sema nimechapwa, Kori ananichekelea.
Wewe unataka kuwaje na mwanamke?
Sasa sikia. Juu mimi na heshima zangu siwezi piga mwanamke.
Yeah. Yeah, true.
Lakini mwanamke ananichapa bana. Ananipiga mateke jamii, amenifukuza. Alafu mimi nikuja niseme mnichekelee.
Ulitoa wapi huyo?
Ah. Sio mimi nasema. Lakini hata kama as in men generally tunaweza kuwa tunapitia.
For men out there.
Yenye.
Wekea, sikiza, mi hata guys man, I think mtu hata akuwe na shida gani, mchukue hivyo bana.
Yeah.
Sasa unajua unapata hata maybe ama basi boy enda open up kwa dem. Usi open up kwa mwanaume. Sasa unaambia Kori umechapwa, atacheka.
But sasa that's why we need support system. We need a community nye like maybe hadi kuna parents wako very supportive, you have siblings wenye wako supportive, wenye wanakuelewa. Kuna watu wako emotional maturity is another thing yenye na emotional availability ni something major yenye wasee bado they're still not aware. Juu wewe kama mwanaume uko in a relationship na a lady mwenye they're not even emotionally mature, msee anakuchapa, msee anakutusi, msee anakuongelesha vile anajisikia just because they feel entitled, they feel it's okay for them to do that, which is right.
True.
So you need, these are some of the things yenye okay, me, I'm not expert anyway, but you need kukuwa na msee mwenye ako emotionally in touch with their emotion. Si msee anakuchapa na anacheka akiona nikaa niko sawa. Na kabla umesema huwezi enda kuambia Corey juu yeye atacheka.
Yeah.
Yeah, so tafuta msee ako emotionally supportive, emotionally available, emotionally of course, okay, most men they are not.
Kwa wanaume ni ngumu. Ndio nasema sasa men tunasuffer kabisa.
Yeah, mnaenda hadi.
Kwa sababu utaenda kuambia mwanaume mwenzako umechapwa ama kitu imefanyika kwa nyumba, umefanyana hivi na mtu wako, ai atakucheka bana. Ndio maana badala aende kusema, anakimbia pale kwa pub.
Oh yeah.
Anaitisha Tusker tatu.
Hey.
Ndio asahau hiyo kitu. It is true. Ni ukweli.
Na unajua si ati unasahau. Kesho asubuhi si unakumbuka.
Of course.
Bas, na anaona kumbe nilisahau jana usiku peke yake, nitakimbia mpaka leo nikunywe ingine.
Aongeze zikuwe nne.
Anakuwa nini? Anakuwa drug addict.
Anakuwa addict. Yeah, true.
Si unaona?
That's true.
Sielewi, lakini
But sasa sina come to sasa hizi issues, imagine sasa tumetoka hiyo tuna consider violence. Wewe umechapwa kwako, umetoka kwa pombe, umetoka kwa vita umeenda kwa pombe. Sasa umeongezea shida juu ya shida ingine.
imagine.
Badala ya kuaddress hiyo issue tu unaiface.
Sasa hebu imagine hata unaenda kwa polisi wa Kenya, unamwambia jamini nimechapwa bana na bibi yangu. Naambia wewe kijana unachapwa na mwanamke?
Watakuuliza umechapwa na mwanamke.
I swear, hivyo ndo atakwambia.
Yeah, that's true.
Yeah, this system inatufail pia.
Huo mwanaume ataenda wapi?
Ina fail the male gender pia.
Exactly.
The male gender, that's true.
Exactly.
Yeah.
So mi niko na oh,
Mimi hata niko na Ni sawa, go on.
niko na swali. Sasa ni ya kila mtu. Kila mtu ana deal na, nitasemaje, na hiyo mental whatever, mental drain, hiyo kuwa drained mentally, ama stress. Everyone deals with stress in a very different way. My way of dealing with my stress si venye utadeal nayo.
Yeah, of course.
So kila mtu atuambie how you deal with your stress when you're stressed, or maybe when you feel like you're so drained mentally, mental capacity yako imefika mwisho. How do you deal with that? You like personally, tuone ndo tujue, because mimi yangu najua itakuwa different, yako different, different, ndo tujue like hizi zote.
Yeah, of course.
Kuna watu wanaweza taka kwa watawatch watake kujaribu maybe nini ya Brayo, waseme maybe naweza try ya Brayo, it might work for them.
Yeah.
Wengine atake ya Alexis, it might work for them, you get?
Yep. Yeah.
So how do you deal with stress, guys?
For me, I would say kudeal na stress for me Number one, nilianza kwenda therapy. And therapy is working. Na when you find a good therapist, ita work for you. But if you still, ukifind someone mwenye ajui kitu anafanya, again, it will not work. So we'll end up blaming the system that haifanyi kazi, yet ni mtu ulipata sim our, like, amko compatible kufanya ama kuwork out that thing, whatever you're going through. And for me, I got a good therapist, na the process ilikuwa very fine, na I feel ilinisaidia. So therapy inasaidia. Na as well, me, I communicate. This is something I didn't like, sikuwa nafanyaga kitambo, but recently na feel I speak up a lot, especially na emotions na feelings zangu. Wenda usikie vibaya na uko mbali, but nitakwambia ka umenikosea ama ka ume hurt feelings zangu in one way or the other, me I'll speak up. So communicate pia. But then madem si kuwa emotional sana, mi ulia pia.
Oh yeah.
Yeah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mimi huwa ni kama I think na analyze hii stress kwanza. Ni is it something that naweza try kui avoid? Like ni kitu yenye to assume ni stress ya nini? Tuseme do. Hii do, if tomorrow I decide to wake up and go look for this money, will I get it? If it is something that naweza ipata, I'm always very optimistic that nitaifanya na nitaipata. But sasa kuna zile vitu zenye there's nothing you can do about it.
Yeah.
For sasa vitu kama hiyo, for me napendanga kujipatia space. Mi pia mi si msee mwenye napenda kuongea nikiwa na shida. I'll keep it for myself, but si ati na keep for myself in a bad way. Like ni ile yenye nitaenda tu nikae, nikubali imehappen, ni accept ndo isinisumbue. Then once nimeshai accept, then I'll come and open up to my closest friend, nimwambie by then ni hii na hii imenifanyikia na nini na nini, ama let's say fulani na fulani alinifanyia hivi na hivi, what do you think?
Yeah.
Nili take this step and this step, did I do something wrong? What do you think? So that's what I normally do. Najipeanga kwanza space, let me go and think about it again. Maybe wewe pia maybe uko in the wrong or something, to assume ni kukosewa, umekosewa ama umekoseana. Go and rethink about everything that happened. What could you have done it? Ungefanya nini kama unaweza avoid something like that. But zile vitu zenye kesho unaweza amka uende utafute for money, girlfriends, nini, siwezi jisumbua.
Yeah.
Tomorrow I'll wake up, nitaenda kutafuta. I'm very optimistic, God is there, tutapata.
Fair enough.
Yeah, that's good. Actually, hiyo space na kurealize like sometimes see hatuko right in everything that we are doing.
Yeah, that's yeah. Yeah, in everything. Yeah, true.
Yeah, so hiyo kujipea space ku analyze na ku think, hey, ama ni mimi nimekosea. Yeah, is like, wow, that's a good thing.
Yeah, that's a good one actually. Mkurugenzi.
Niko wangu sasa mimi stress.
Uko na stress?
Stress. Mi sitakangi stress. Mi hata I mean, sitaki kusema mtu ashiki na stress, lakini mi sijaitaka kuallow stress nishike. So okay, stress lazima ikue. So mi kwangu doing what you love, unacheki, si kama kuna ball sasa, unaona? Like nitaenda kucheza ball ama kuna PS FIFA naweza ina distract, ama naweza hata ona mpira, naeka tu highlights, unajua, za ball, because that's something I love.
Yeah.
So kila msee lazima kuna kitu anapenda. Mi hata nasema kuna talent ama itakuwa ni hobby ama talent, hizo vitu zinaitagwaje? Lazima kukuwe na ile kitu yenye find ile kitu yenye wewe unaweza unapenda. Unajua, inaweza kuwa unapenda kusoma sijui vitabu, unapenda kutravel ni kitu ingine.
Yeah.
So unajua huwezi sikia stress useme kesho nitaenda London na pesa itatoka wapi? Unajua una find ile kitu yenye kabisa ile iko easy accessible.
Yeah.
Unaona? Ndio tuseme ukisikia ni kama uko poa, turn to hiyo. Sisemi ati unaendea pombe. Pombe si solution. I swear, pombe, smoking, mi siko against anyone who is smoking ama anyone who is drinking, lakini I don't take them as solutions. Unajua hiyo ifanye kama others. Unacheki kama Na nataka nasikia tu, usiifanye kama kitu ati ya kutoa stress, kwa sababu utai abuse hizi vitu, ama ni aje? I think hizi vitu hata maybe hazikuwagi mbaya, ni how you abuse, inafika mahali hadi unaiabuse, unakuwa tena addict,
Yeah. Unakuwa addict, yeah.
Yeah.
unaona? Because alcohol maybe hata mtu aliitengeneza alileka tu, ukisikia ya raha ni ile tu for fun, unajua
Ikuwa ya raha for fun.
Yeah.
Yeah.
ile kidogo tu, usi abuse. Juu hata ukikunywa hata kidogo, imagine, mi sioni kama tunaweza sikia watu wako na makidney failure ama sijui
Eh, msee ako nayo bana, like recently kuna a friend amenini juu ya hiyo nini ya liver.
makidney, maliver.
Amededi.
Because watu wana abuse hizi vitu, you abuse them.
Yeah.
Hata sigara kabisa kabisa, unaenda kununua box ya sigara, hapo nyuma imeandikwa kabisa, hata imechorwa hizo lungs, imechorwa mpaka meno, imechorwa mpaka ulimi imefura,
Yeah.
Yeah.
sijui ina kabisa kabisa, you still find people wanatumia na mtu hata anaiabuse, unacheki, anaitumia sana.
Yeah. Yeah. That's true.
So I think, I mean, find
Safer options, yeah.
Yeah.
vitu zenye kitu yenye unapenda. Stress, kila stress ni kitu ya kawaida, it's part of life, na ndio maana iko.
Yeah.
So find something you love. Kama ni kusikiza mziki, weka mziki, sikiza.
Very true. Yeah.
Kama ni kulala, lala. Ama
Kuna masaa bana nasikizanga mziki man mpaka najiuliza mimi niko sawa kweli?
bana, mziki pia ni therapy.
Lakini mziki, music is music.
It's therapy, yeah.
Yeah. By the music ni therapy.
I feel ni therapy.
Yeah.
Yeah. Huh?
I mean, vitu ina work for someone, it's unique na hey, hadi hiyo kuweka tu music hivi inaleta hiyo calm
That's nice. Yeah.
Calming.
Exactly.
effect ya unakuwa tu umerelax, umechill,
Yeah.
Hata
hadi ile stress ulikuwa nayo ina
True. Yeah, ina nini.
exactly. Ama hata inaweza kuwa uko na rafiki, your mom ama rafiki yako, you want to call them, call,
Yeah. Yeah.
yeah.
ongea na yeye.
So for me, nikiwa na stress, me I speak up also.
Yeah.
And I also do therapy. One thing, naweza taka kusema something, just a little thing about therapy. Juu umesema mjaienda therapy.
Yeah.
But therapy ni very, very important because when you go to therapy, it unfolds some things that you don't know. They say therapy is the source. Unaendanga unajua hata source ya shida zingine.
Yeah.
Because when you start therapy, hawaanzangi where you are.
By the way, ni kweli.
Wanaanzanga na your childhood nini. Because kuna childhood traumas zingine watu tunakuanga nazo hadi sai.
Traumas, yeah.
Like there is a way you can behave or maybe deal with things in some type of a way that maybe tuseme, let's say maybe if you are raped ukiwa mdogo, na get, alafu sahii venye niko mkubwa, kuna ile nini, niko, ile limits niko nayo kwa machali.
At jail. Yeah.
Lazima tuita nini.
Unajua ile fear tu, ile like si tuseme niko kwa hao na niseme ninaishi na chali, siwezi kaa kwa hiyo nyumba juu niko na, una get such
I know. Yeah.
Yeah.
things. So when you go to therapy, you start from somewhere and then it's a journey.
Yeah.
Haikuangi kitu tu ya siku moja. So it's a journey. It's one by bit by bit.
Kabisa.
Unaanzia hivyo hivyo kidogo hivyo kidogo hivyo kidogo. Kujinyamazia au kuweka vitu, one day ita erupt. Ni kama kujaza maji kwa hii chupa. Ukijaza maji kwa hii chupa haitafungika, or maybe, or rather tuseme hata kwa balloon, ukiendelea kuweka maji, uendelee tu kuweka maji, there is one day itapasuka.
Yeah.
Na ikipasuka ni mbaya, itafanya hii mat ikuwe wet. So that is how it is when you keep things in yourself.
One day zitakuwa overwhelmed.
Hauongei, unaona, one day zitakuoverwhelm, na ni hapo ndo unapata mtu anaandika suicidal note because I
Yeah. Hapo ndio watu wana
Yeah.
mean it's a lot for me. Unajua, it's a very heavy burden to carry, and I think this is the only option or this is the only solution I have for now, to kill myself.
Yeah. Yeah.
Unaona, so I feel like there's an importance of going to therapy, kuongea, speaking out.
Yeah.
So personally, me speaking out is a thing. Hata kasi therapist, though I have a therapist, talking to friends, unaona ile kuongea by bit by bit, una show tu beshte akikwambia tu something, una get hivo hivo.
Hey.
And then I do a lot of journaling, writing my emotions down.
Yeah.
Kama msee amenikosea mimi, I will write it down. Today Brian has insulted me, I will write.
Sasa umeniandika kwa kitabu.
Sijui kama nimekuandika, but I mean, me I write honestly.
Kwisha.
Ah!
But inakwanga
Unaona hiyo saa yenye ulikuwa unatumia simu akikuongelesha uko kwa
Like,
Kumbe ulimkosea.
kitabu. Kumbe maneno kwa kitabu.
well,
Uko kwa jano.
sijui kwa wasee, unajua ni different, but for me I do write a lot. Sijasema ati like msee tu, but I pour out my emotions in the like when writing, and also the most important thing, praying.
Yeah.
There's that settlement, there's that peace that
Yeah. Peace.
Yes. Yeah.
comes when you talk to God. You know, when ile vulnerability, unaona kama nipatane tu na Faith na nimwambie mimi nasikia, ama nimshow tu chali ameniacha because of this, I'll be very vulnerable to Faith because she's my friend and I'll tell her everything.
Kabisa.
So that vulnerability to God and telling him even though iko, unajua ile conversation me I always like have, it's like a sit down with God.
Yeah. Ni kama exactly. Yeah.
Namwambia God ni hivi, na feel hivi, na feel hivi, ile kabisa, ile. And then it's like a conversation. Then after that, yeah, with a friend.
With a friend.
Then after that you feel God kuna venye tu God you work it out.
This calm, yeah.
There's that calmness that God gives you, you get.
Yeah.
So it's not a must that ikwe. Unajua I think watu wanakwanga wanafikiria praying tu ni ile kurivasaika ama ile nini.
Normal too, yeah.
No, I feel like praying ni it's, wanasemanga it's talking to God. It's a communication to God.
Yeah, have a moment with,
Preach.
You know.
exactly.
So see, it's work.
Yeah.
So it's like talking to God.
Preach, yeah.
It's like having a moment with him and just telling him whatever you're going through, being vulnerable, ile kujitoa kabisa, and you get.
Yeah, having a moment. Yeah. And it's always encouraged, like ukienda kuomba, you need to gather your thoughts, your feelings, hizo nini yote into like hapa now you're now speaking in the presence of God.
Yeah.
Na unaambia like God as a friend ama God as that close person to you that even ndio vile maisha yenyewe iko.
Yeah.
Like ongea hadi normally me, I normally do this nikidrive mostly.
Iko.
So I'm driving and then I'm like, God, kuna hii situation tunapitia sahi.
Kabisa. Kabisa.
Na wewe pia unaona, you see the situation viliko.
Yeah.
At the end of it umemaliza kuongea, someone will find it crazy, but it's so calming afterwards juu there's someone umeongelesha, you know your relationship na Mungu iko aje, and at the end of the day God will speak to you. Hadi wanasemanga we don't go to church because we are good or we are nini, we're going to church because of God's love.
Yeah.
God anatupenda beyond the yeah, so it's good kwa hiyo vulnerable
Yeah.
Yeah, true.
kwake.
So yeah, that's good. At least tumepata different
Yeah, opinions, yeah.
ideas of how people want to deal with their stress, and that's so nice.
Exactly, which is good.
Yeah.
Yeah.
Mi nilikuwa na nini before tufunge. Nilikuwa nataka kujua hii mambo ya financial. I just want to know when, like, kama mna date, like you're dating,
In
how okay, what do you expect from your boyfriend financially?
terms of finance. Hey, okay.
How should it go? Ama inakuwa aje?
Okay, in terms of finance ni kama like story na
Mambo
Wacha ni shape hiyo swali. I think I know the way
yeah.
Ebu try and shape it.
Brian anataka kuiweka.
Yeah.
Yeah.
Kwa relationship ni lini ndo mwanaume anafaa kwanza ku spend on you ama kukutunza?
Me don't personally.
Is it a responsibility ama ni yeah, ama ni according to my own will?
When you guys are dating.
Yeah. Ama sivyo, Brian?
ni hivyo, ni hivyo.
Mimi
That's a tough one.
Actually, because I think there are some girls that they feel like it's a must.
Yeah, entitlement.
It's an entitlement that kama tuna date na wewe, mimi by the way nails zangu nywele.
Exactly.
Me personally, what I will say in regards to that point, first and foremost, venye umesema ati when are you supposed to start kunipea pesa or something, hakuna timeline na hakuna hata time frame ya hiyo. Unaona? Ukidate, like tukidate, I feel like first akufai kuwa na hiyo entitlement ya ati mimi kama dem, weka chali yangu lazima nishinde nimekuomba and all that. You know, kuna hivi venye tumesema Chali una provide before tulikuwa tunaongea hiyo maneno ya provision, submission and all that.
Provision and submission, yeah.
So it's just ni automatic mwanaume ku provide, una get? See, like, how will I put it? I want to put it in a way yenye itakaa ni kama hivyo venye entitlement, mwone ni kama si entitlement. What I mean is tukidate, si ati nishinde nimekuomba pesa, una get? But you as the man,
Nishinde nimetoa. Nikikaa hivi, nigeuke, nisikie, mtu wangu anataka, anafaa pesa.
you as the man, I mean, si wanasemanga
Nimpe.
It comes natural, imagine.
wewe kama chali yangu unaweza nipea tu pesa kidogo tu, unaniambia, "Enda, just go and make your nails."
Like,
It's not ati
Now there's that one. There's that one.
There is that one.
Alafu sasa kuna ile ya babe, nimeenda salon, si ulipe.
There. Exactly.
Nimeenda nini?
There
Niko na chama.
is a very big difference. Mimi I believe
Fei, ama wewe unasemaje kuhusu maneno?
mimi naona aje I can naweza kukuta leo na kesho nianze kutumia pesa kwako. It is very possible and it is very acceptable. Lakini si ati wewe ndo unaniambia. Mi naweza kaa hivi niseme, na huyu dem hapana, acha nimtumie tu maua. Hujaniambia ama hiyo si pesa, si nimetumia pesa. I send you flowers, chocolate.
Yeah.
Hiyo tumekaa nifanye kitu ingine. I've used my money on you.
Yeah.
Si yeah.
Okay, kuna ile time yenye yenyewe umeshikana, uta run to your man. But kuna ile yenye leo umesema hivi, tomorrow you want this, the next day na unaitisha tu, unaitisha tu, unaitisha tu. Kuna hiyo pia.
In my own opinion, for me, like, na feel huku tukiwa Australia, si kila mtu anafanya job. Ama kuna, like, of course ndio usurvive, ama hadi before tupatane to date, wewe ulikuwa na life yako, mimi nilikuwa na life yangu. Of course my bills zilikuwa get pay, zinakuwa paid, my nails zilikuwa done, my kani nywele zinatengenezwa, na like kila kitu ilikuwa inafanyika like before you came into my life.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Mbona isiendelee hivyo ukikuja? Like, you as a person or as my partner, you're coming to fill the cup that is already filled. Like, ukuji uanze from zero. Mimi si nails nilikuwa natengeneza. So siniendelee hivyo. Like, ukiamua leo, oh, shika hii, like, I'm going to pay for your nails leo.
Uta appreciate.
Yeah.
Juu I'm like,
Exactly.
Yeah.
Hautasema chukua pesa yako staki, uta appreciate.
unajua, exactly. Au wenye wanakuja wakisema ati your babe naenda nails utakuja ulipe, those are entitled people, and those are people wenye they don't have boundaries.
Definitely. Yeah.
Na again unaanza kukuja ku like they're empty inside. Huyu ni mse anangoja someone else akuja fill their cup. Ukipata dem, like, it's not bad.
Okay.
Kuna wenye wanafanya hivyo.
Wacha nikusimamishe. Sasa unataka kusema, sitaki kusema unasema hivyo, like, but isikue ati because you're working, that's why I don't need money from my boyfriend. So what if you're not working?
Again, si ati sitaki pesa from my boyfriend. I want my boyfriend to be thoughtful enough kujua that,
Thoughtful enough. Yeah.
dem yangu leo ameenda nails. Ai, si ushike kathao hivi utengeneze nails, utengeneze nywele. Like, it comes natural from you to think about it and you're like, oh, let me just give them willingly.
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 Yes, not yes.
Sije kupigia simu nikasema tuma.
Unaona vile Brian amesema ati kama manzi yangu afanyi job before akupate alikuwa anatengenezanga aje nails?
Yeah.
Exactly. Like, unajua people wanakuja
Like kwani maisha yake ilikuwa imesimama tu, like anakungoja.
na exactly.
Hiyo tu entitlement. Hiyo tu madem tu chali wakikuja ni ile watataka ku milk out finances left, right and center, and it's not good.
People are huku exactly.
It's totally not good.
Yeah, because kuna hii kitu inaendelea hii ya sijui lazima mwanaume ape girlfriend yake pesa ati kama hautamnini au mpendi.
No, no, no.
Like mi sioni venye nitakupenda na pesa. As in, eh?
Laziness in a kill relationship. Laziness in a kill relationship.
Yeah.
Laziness in the sense of, okay, pia wewe umeenda kinyozi, si nikutumie thao utengeneze nywele yako.
Alafu.
Yeah.
Let's reverse the roles here.
In fact, hata I think inafaa ikuwe hivyo.
Like, skincare, si pia wanaume mnafanya skincare nowadays. Mbona yeye kadem yako? Yeye kadem yako asikutumie pesa akwambie ndo hii ya wewe kwenda kufanya skincare.
Yes. So,
Ndo hii ya wewe kwenda Kuna men who go for pedicures and manicures. Why mbona dem asikulipie?
Si mimi, Kori. Ai, yeah, just I mean, niko hapa na represent men.
Yeah.
Oh, represent men.
Tusiende sana, but yes. Like what, tusikuwe lazy in relationship.
Yeah.
However much your guy anakufanyia, pia na wewe ongeza hiyo bidii kwa hiyo relationship. Me, I believe like ka nilikuwa najifanyia vitu zingine, wewe ukikuja nikuja kuongezea juu. Ka unaninunulia hizo flowers leo, it's a plus
Exactly.
Na hata kama hakuwa anajifanyia, kama hana job, usipandishe baa yako ati juu nimepata chali sasa now I can tell you nitengeneze nywele,
because exactly. Nails, nywele,
Online shopping.
nitengeneze z.
Sijui nywele.
No, don't do exactly.
Maisha yako ikae tu venye ulikuwa inakaa.
Don't do that.
Usi milk mtoto wa watu useme ati oh, because ni chali yangu.
Exactly.
Those entitlements, I feel like zinafaa ziache.
Hey, na entitlement ni red flag actually.
Yeah.
Ukiona hiyo mti yangu kimbia.
Ni red flag.
Hey, toka.
But that doesn't mean ati machali msi treat your girls right.
Hey, treat mtu
Treat your girls right.
Yeah.
yako bana.
By treating them right ni taking them the manicures, pedicures, nywele, dates, chocolates, flowers, gifts, thoughtful gifts, yeah.
Treat. They deserve that, yeah. Gifts. Yeah.
Tutawapeleka. Anyway, in the meantime, wacha tufunge kipindi.
Mtupeleke.
Okay.
Imekuwa true sana, tunasema thanks for guests wenye wamekam leo.
Yeah.
Imekuwa poa, tumefurahia, tumerudi. Pay ID please. Please, fanyeni kitu.
We shall. PID too. Money is not the problem, guys.
Please.
Ooh.
I mean,
Wow.
Yeah.
tunawatumia.
Tunashukuru by the way.
Yeah.
So thanks for the support as well.
Thanks for coming.
Wasa wamekuwa wakiuliza, "Mnarudi lini, nini nini?" We are back.
We're back.
Yeah.
Mental health imekuwa poa, tumeshughulikia. Thank you for coming, beautiful ladies, and we'll see you soon.
Yeah. Thank you.
Ciao to our, don't forget to
Bye.
Bye.
comment, like, share and subscribe. Thank you.
Subscribe.
Subscribe, guys.
See ya.
Adios.
Adios. Peace out.
Oof.
Hii kitu sasa inaongea.
Adios.
Kakoto.
Yeye aliamua kuja afanye hivyo, imagine.
Unajua imeanza, wewe unaonekana ukifanya.
Shake shake kabisa.
Shake shake tu. Tingiza tu.
Waeke hiyo, waeke hiyo.
Usitoe hiyo wewe. Weka hiyo.
Whoever is editing, please cut that.